Mtazamaji, karibu. Tunaendelea na mada yetu ya leo tukiwa tunazungumzia mustakabali wa taifa. Bwana Eric, Bwana Martin Chomba amezua swali ambalo linazua hofu na ni swala la kuhusiana na madeni katika taifa hili, kwamba huenda kukawa na njia rahisi sasa hivi ya kuongeza madeni ya Kenya kwa sababu hakuna uchumi unaovutia zaidi, hakuna ushuru unaokusanywa zaidi, kwa sababu hatuoni miradi mikubwa ikifanyika. Kwa hivyo serikali huenda ikataka kuchukua, sisemi kwamba itafanyika hivyo, lakini hofu ama swali nataka kuuliza ni je, tutakuwa tumejifunza nini kutoka kwa serikali iliyotangulia, ambao serikali hii ya Kenya Kwanza ilijipata pabaya ikiwa ni masuala ya kulipa madeni, nayo pia ijiingize katika madeni. Je, tutakuwa tumejifunza somo lolote ama
Hiyo ni changamoto kubwa.
hasa ikikumbukwa pia, samahani, kwamba wengi wa wabunge ambao walituingiza katika matatizo haya walikuwepo katika bunge lililotangulia.
Huo ndo wasiwasi mkubwa ambao Mkenya ako nao kwa sasa, hasa wakati ambapo upinzani na serikali wameweza kuungana na kuna ile kulaumiana dakika za mwisho, mwanzo watanyamaza. Hayo ndio tuna wasiwasi nao, wafanye maneno yao, kwa sababu kila kitu kienda bunge saa kitaweza kupita, kwa sababu hakutakuwa na mtu wa kupinga, na nalo hilo litaweza kutuumiza zaidi kama wananchi, haswa kama hayo madeni wataenda kuchukua itakuwa ni ya kulipa mishahara peke yake, ama itakuwa itafanyika ubadilifu katika hayo madeni. Madeni ambayo yanaweza saidia taifa ni kwa mfano tuseme kama ni projects zinafanyika na within timeline na ziweze kucreate job opportunity, ama swala kama hilo Chomba amesema, tuangalie issue ya pending bills. Kuna wafanyabiashara wengi sana wamefanya kazi na serikali haswa katika counties, lakini hawajalipwa. Wale wanabiashara badala ya kuinuka wanafilisika, wanachotwa mpaka na bank kwa sababu wameshindwa kulipa zile loans. Kwa hivyo wakati serikali inapofikiria kuchukua pia loan, ifikirie, je, yule mwananchi ambaye alichukua loan akafanya biashara yuko wapi?
Athari kwa mwananchi.
Tunamwacha wapi? Hilo ni muhimu sana kuangalia, lakini tusikimbilie tu kuchukua madeni ili angaa tuone za kuweza kugovern peke yake, lakini tuangalie maendeleo. Hiyo ndio jambo la muhimu zaidi.
Naam.
Naam.
Asante sana Davis, kuhusiana na madeni anavyozungumzia, bora kupata mtu ama mfadhili anayekupa mkopo kuendesha mradi akusaidie kwa kuufanya ule mradi, au bora kukupa hela tu wewe ufanye ule mradi? Maanake tatizo kubwa limekuwa katika serikali hii ni kwamba hata zile pesa zinazopeanwa kama mkopo mara nyingi zinafujwa, mara nyingi zinatumika kama masuala ya ufisadi.
Sasa pale tumefika kama nchi, kwa sababu uwezo wetu wa kupata mikopo sasa kule nje umepungua.
Umepungua.
So bora kupata mfadhili ambaye atakuja atekeleze ule mradi kisha ajilipe mwenyewe. Nacheka kwa sababu
Wa kutoza.
kuna mwingine wachemka kule Jomo Kenyatta International Airport.
Naam.
So wachana na hiyo siasa yake. Hiyo ndio model ambayo sasa tunaweza tegemea ikiwa tutafanya maendeleo, tupate mwekezaji, sababu wale wawekezaji wanasema mimi sitaki kupatia pesa, wacha nije nitekeleze ule mradi, nichukue ile business risk, nikuje nitekeleze, ni operate ule mradi kwa miaka yangu 10, 15, 20, 30, nipate pesa zangu, alafu nitoke. Uzuri wa mpango kama huo ni kwamba ile service kwa mwananchi itapatikana. Kwa sababu ikiwa pale tumekuwa malalamiko mingi tu JKIA namna hii namna hii. Sasa ikiwa tunahitaji ukumbi mpya wa passengers, runway zingine, kwa sababu huyu ni private sector, atakuja atekeleze ule mradi na ile service kwa mwananchi itapatikana. Pale ambapo tutapoteza labda ni gharama itakuwa juu, kwa sababu tungepata zile pesa si wenyewe tutekeleze si wenyewe, ile gharama haingekuwa kubwa sana. Na model kama hiyo bado yatumika kwa mambo kama ya madini na project zingine kama hii barabara itajengwa kutoka Nairobi kwenda Mombasa, mambo kama hayo. Kitu ambacho ningependa utanisamee tu nilete kwa Kiingereza. Inafaa sasa tutoke katika hii kitu tunaita community compensation, Tuende kwa community participation. Tofauti yake ni nini? Kwa nini mwekezaji aje anunue shamba ekari 10,000, 15,000, watu walipwe eka moja shilingi 50,000 na uende, kisha yule mwekezaji abaki pale atoe ule utajiri wote aende nao.
Aende nao.
Sasa hiyo ni community compensation, kwamba wewe mwenye shamba umelipwa, toka. Community participation ni kwamba ile kampuni tuseme shareholder, unakuwa mshikadau pale.
Unakuwa mshikadau
Napata hisa hapo.
Kwa hivyo kwa hiyo miaka 30 pia community yapata.
pia unanufaika
Hiyo ni nzuri zaidi, hiyo ni fair zaidi. Hata pale kwa hizi miradi mingine mingine, kwa nini isiundwe kampuni ifanye IPO, Nairobi Securities Exchange, tuweke shilingi kumi kumi zetu na sisi pia tujivunie ya kwamba zile pesa za kusanywa expressway pia sisi tuwapata. Kwa hivyo hizo ndio opportunities lazima tuangalie, tufunue opportunity kwa watu wengi ambao watakuja, tuende katika community participation instead of compensation. Na la mwisho ningependa kusema katika hii mambo ya Hustler Fund, kuna mpango mpya ambao hayati Kibaki na Uhuru walitekeleza ambao unaitwa AGPO, kwamba hizi zabuni za tendering za serikali 30% zilikuwa zafaa ziende kwa vijana, wamama na walemavu.
na watu wa makundi special.
Unaona? Sasa angalia budget ya Kenya kubwa tu, matrilioni, 30% ni pesa nyingi sana. Watu hawaendi huko kwa sababu gani? Watu wanaogopa, nikipata hii tenda kwanza nitapata pesa wapi za kutekeleza? Pili, hata nikitekeleza sitalipwa. Kwa hivyo mimi challenge yangu kwa Waziri Oparanya, atafute njia ya kulink Hustler Fund na hii AGPO. Ndio kijana akiwa pale akipata ile LPO kutoka kwa county aende kwa Hustler Fund achukue pesa za serikali zile zile atekeleze. Unaona? Sasa akiwa yangoja kulipwa, serikali haiwezi msukuma kwa sababu serikali siko huku inajua sijamlipa huyu, kwa hivyo haiwezi lipa huyu. Kwa hivyo ili kikifanyika ni kwamba employment opportunities ziko kidogo, entrepreneurship opportunities ni nyingi.
Tatizo la utekelezaji katika serikali ni kwamba wewe bado ndio unatoa na wewe bado ndio unaomba, wewe ndio unapokea.
Ndio hiyo sasa.
Ndio tatizo kubwa. Martin, katika msemo wa naibu rais Rigathi Gachagua hapo jana akimzungumzia Rais Uhuru Kenyatta, nafikiri ameshangaza wengi akisema kwamba tumemlaumu Rais Uhuru Kenyatta kwa miaka miwili kwa masuala ya madeni pengine na ufisadi.
Yes.
Imefika wakati ambapo hakuna tena sababu za kumlaumu, sasa tujilaumu wenyewe. Inaleta kauli mbiu kuhusiana na kile ambacho serikali hii inataka kukumbukwa nayo, kwa sababu sasa hivi tunazungumzia miaka mitano, miwili tayari ishalala, bado miwili aidha ya kufanya kazi na mmoja wa kufanya kampeni. Serikali iliyotangulia kwa sasa hivi huenda ikajipiga kifua ambayo ndiyo naibu rais alikuwa pia mmoja, lakini Uhuru Kenyatta akiangaziwa atakumbukwa kwa miradi yake mikubwa tumeitaja hapa awali. Rais William Ruto sasa hivi nafikiri anajikuna kichwa. Kipi ambacho unaona kwamba kitamsaidia kujiondoa katika lawama ama tetesi ya maswali ambayo utaulizwa na wapiga kura mwaka 2027?
Asante. Vile naibu wa rais amesema jana, na nilikuwa na nafasi ya kumsikiza kwa Inooro TV, na ni kitu huwa tunasema kwa Kiingereza kwamba if you want to know you are failing, you start blaming. Wakitaka kujua una faili, kitu ya kwanza ni kulaumu.
Unalala.
Na kwa sababu gani? Kwa sababu ndiyo serikali yenye tuko nayo ilikuta madeni chungu nzima, lakini hata wakati wanafanya campaign, hata wakati wanatafuta hizo ofisi walijua kwamba, kwa sababu wengi wao hawakuwa wageni katika serikali, so walijua kwamba kuna madeni. Kwa hivyo wakati mmeingia ni jukumu lenu sasa kufikiria tutafanya nini. Ndio ni ukweli kuko hivi, lakini if we complain until cow comes home, tutatoka bila kufanya kitu. Sahii kuna kitu rais anafaa kufanya amongst them, na huwa nilisema, na wakati wa Uhuru pia nilisema hili, kuna wakati nilikuwa na nafasi ya kuongea na nikasema hivi, the biggest achievement serikali ama Rais William Ruto anaweza achia Kenya ni kitu watu wengi hawatazamii, lakini kwangu ni cha muhimu sana. Niseme kwa kimombo, if Mr. President you can restore discipline in public management, of the economy, utakuwa umeacha a big thing beyond the infrastructural program huwa tunasema. Kwa nini? Today watu wengi wanaingia kwa siasa, na nitasema tu kwa ukweli, watu wengi wenye wanafaa kufanya siasa hawafanyi siasa. Kwa sababu gani? Unapata kwamba Bwana Tayo ako na heshima zake, na kwa sababu ako na heshima zake na hajajiingiza katika mambo ya ufisadi na mambo mabaya, lakini akili za uchumi ako nazo, hawezi ingia kwa siasa. Kwa sababu gani? Kwa sababu Kenya siasa zetu zimekuwa kwamba lazima uende upangishe watu laini, wapatie pesa ndo wakuchague. Wale watu wanaweza kufanya na kuafford kujimudu kupata hizo pesa ndo wafanye hivyo, ni wale watu wamejiingiza sana sana katika mambo yenye si mzuri sana. Kwa sababu pesa zingine, nilikwambia juzi, nikakwambia ukisikia mtu anasema ako na bilioni na hana kiwanda, then huyo mtu hayuko, hasemi ukweli. Na kwa sababu, na ndio ikafanya watu wengi wenye wangesaidia hii nchi wakae nje ya siasa. Leo kitu ya maana sana yenye rais anaweza tufanyia ni kitu ya kwanza kufanya demonetize public service. Tufanye kwamba kuingia katika public service mtu haingii ndio akapate pesa. Ndio inaashiria kwamba unaona nchi zingine ukitajwa kitu kidogo tu kama Uingereza ama wapi, unasikia mtu amesema nimeresign. Kwa sababu gani? Kwa sababu hakuna kitu cha ziada alikuwa anapata katika serikali. Leo kuna hii tulikuwa tunaita conflict of interest bill. Inafaa kuleta kwamba kama umeingia kwa siasa, hao mawaziri umechaguliwa leo kuingia kwa siasa, kwa kuingia katika public service, unaingia kwa haja gani? Usikue kwamba wewe ndo utakuwa tena ndo unatoa zabuni na wewe ndo unapata ile zabuni. Wewe ndo una advertise tender na kwa njia zingine ndo unapata. Kwa hivyo itabidi nchi yetu, rais kama anataka kutubadilisha, sijui atafanya atakaza mshipi gani, lakini the biggest ile tunaita flagship project anaweza achia hii nchi ni katika the first term of ya uongozi wake, kabla hatujapata pesa kutoka nje za kufanya whatever we need to do, ni kwamba arestore public discipline in the management of public kazi za kiserikali. Na ikikuwa hivyo, ikuwe kwamba ukitaka kitu utakipata vile inafaa. Hauhitaji kupatia mtu pesa ndio upate kitu fulani. Pesa, unaona hii pesa tunakuwa nayo, tunasema hii 3 trillion shillings. Hiyo pesa ikiachiliwa kwa hii nchi, nasema 3 trillion kwa sababu 1.1 trillion tunapeana nje inaenda kulipa madeni. Lakini ile inabaki 3 trillion ikiingia kwa hii economy, Bwana Tabu, unaona huko Trans Nzoia, huko nyumbani watasikia, babu na nyanya watasikia kwamba Kenya iko na pesa.
Asante. Davis Tayo, bila
Hata utabadilisha jina.
Bwana,
shaka.
Utaitwa Raha,
Si taabu tena.
Taanza tena kununua mashati. Bwana Davis na Bwana Eric, nimemuuliza swali Martin Chomba, amenizungusha sana lakini ametupa mawaidha mazuri. Nimemuuliza kuhusiana na miradi, hajazungumzia, kwa hivyo ina maana kwamba hatazamii kutakuwa na mradi wowote utakaotekelezwa kutoka sasa mpaka mwaka 2027.
Sioni pesa bwana za kufanya mradi.
Sasa swali la kujiuliza na kumalizia tu, kwa 100% unahisi hao mawaziri wateule watafanya kazi kiasi gani kwa kutumia 100%?
Sioni pesa.
50, 20, 30? Kwako wewe Chomba, najua nawaweka kwenye limelight.
Okay, kwangu nikifikiria, nafikiria isipokuwa siasa yenye watafanya maybe 90%, lakini utendakazi kama mazingira ni yale yale, pesa ni ile ile, hakutakuwa tofauti na wale wenye wameenda.
Haya, Davis Tayo,
Mimi nawapatia 60% watatekeleza.
kuwa watatekeleza kazi. Wale wengine waliofutwa
Wale hawakuwa 60% hawakufika.
ilikuwa ngapi? Hawakufika, lakini sasa hawa 10 wamerudishwa.
Unajua
Kama hawakufika na 10 wamerudishwa, si inapungua zaidi.
sasa kumaanisha walifeli ndio wakatolewa.
Haya, sawa, umesema 60.
Na mimi nikitazamia kwa maendeleo itachezea 50.
Mheshimiwa Eric. Naam.
Hawezi zidi 50.
50. Haya.
Lakini kwa siasa najua atazipiga vilivyo.
Naam. Haya, asante sana.
Lakini watandikane dakika ya mwisho.
Asante sana. Eric Mugo alikuwa naibu gavana kaunti ya Lamu, Davis Tayo mchanganuzi masuala ya uchumi, na vile vile Martin Chomba mchanganuzi masuala ya biashara na uchumi. Nasema asante sana kwa muda wenu. Bila shaka tumefanya kazi nzuri.
Asante.
Tunatumai kwamba wale wa kusikia wamesikia, wa kuona pia wameona. Hadi wakati mwingine, tutawaalika wakati mwingine. Asante sana mtazamaji, taarifa zetu za saa 7 mchana ni hivi punde.